About Bongo TV.
Kufuatia kupotea kwa chombo cha majini kinachofahamika kama Titan, kampuni ya OceanGate imethibitisha mapema hii leo kwamba inaamini kuwa abiria wa submarine hiyo iliyozama chini ya maji kwa dhumuni la abiria watano waliokuwemo kutazama mabaki ya meli ya TITANIC wamepoteza maisha. Hii ni taarifa rasmi sasa ambayo inaendelea kusambaa kupitia mitandao ya kijamii. Mimi nipo hapa kukuelezea namna gani ambavyo kampuni hii ya OceanGate imetoa ufafanuzi juu ya watu hawa watano ambao walikuwepo chini ya maji kwenda kuitazama meli ya TITANIC. Mkuu wa walinzi wa pwani kutokea Marekani amesema, sasa tunaamini mkurugenzi mtendaji wa OceanGate Stockton Rush, Shahzada Dawood akiwa na mwanaye Suleman Dawood, Hamish Harding pamoja na Paul Henri Nargeolet wamepotea kwa huzuni. Wanaume hawa walikuwa wagunduzi hodari, walishiriki kufanya zoezi hilo kubwa kwa dhumuni la kulinda bahari za ulimwenguni. Mioyo yetu iko pamoja na roho hizo tano na kila mwanafamilia katika kipindi hiki cha maombolezo. Tunahuzunika kuwapoteza watu hawa pamoja na furaha walioleta kwa kila mtu waliyemjua. Watu watano waliofariki ni bilionea Hamish Harding, tajiri na mwenye teknolojia kutoka Pakistan Shahzada Dawood na mtoto wake mmoja Suleimani mwenye miaka 19. Mwogeleaji huyo kutoka nchini Ufaransa na mtaalamu wa TITANIC Paul Henri pamoja na mwanzilishi mtendaji wa kampuni hiyo ya OceanGate ambayo ilikuwa inamiliki chombo hicho Stockton Rush. Taarifa ni hiyo sasa, ni kwamba watu ambao walikuwepo kwenye chombo hicho watano wote wamefariki dunia baada ya gesi kuisha. Gesi hiyo inasemekana kwamba ilikuwa inakaa ndani ya siku 4 tu. Baada ya hapo maisha ya waliokuwepo ndani ya chombo hicho lazima yawe katika hatarini. Taarifa nyingine ni kuhusiana na Harding, huyo bilionea ambaye nimekutajia hapo. Bilionea huyu wa Uingereza ambaye anafahamika kama Hamish Harding, ambaye ni mmoja kati ya watu watano waliofariki baharini katika ajali ya chombo cha majini walichokuwa akisafiri kwenda kutazama mabaki ya meli ya TITANIC. Aliwahi kupanga kuja kupanda mlima Kilimanjaro akiambatana na familia pamoja na marafiki zake. David Menzies ambaye ni rafiki wa marehemu Harding ameliambia shirika la utangazaji la Uingereza Sky News kuwa Hamish mwenye miaka 58 ambaye alikuwa baba wa watoto wawili alipanga kuja Tanzania kupanda mlima Kilimanjaro Julai mwaka huu, safari ambayo alikuwa na mpango nayo kwa muda mrefu lakini akashindwa kutokana na janga la corona. Maafisa wa ulinzi wa pwani wamesema vipande vitano vikubwa vya chombo hicho vimepatikana, huku mmoja waliofariki kwenye ajali hiyo akiwa ni Stockton Rush ambaye ni mwanzilishi wa kampuni ya OceanGate kama ambavyo nimekuambia inaumiliki chombo hicho. Sasa hizi ni taarifa mbili tofauti kuhusiana na habari hiyo kwamba wale waliokuwepo ndani ya chombo cha OceanGate wamefariki dunia wote baada ya oxygen kuisha, na hii ni siku ya 6 sasa baada ya Jumapili wikendi hii chombo hicho kuzama na kutokuonekana. Niambie kwenye comment hiyo una ushauri gani kupitia haya ambayo nimekuambia hapa, lakini Mungu azilaze roho za marehemu mahali pema peponi. Amin. Kufuatia kupotea kwa chombo cha majini kinachofahamika kama TITAN, kampuni ya OceanGate imethibitisha mapema hii leo kwamba inaamini kuwa abiria wa submarine hiyo iliyozama chini ya maji kwa dhumuni la abiria watano waliokuwemo kutazama mabaki ya meli ya TITANIC wamepoteza maisha. Hii ni taarifa rasmi sasa ambayo inaendelea kusambaa kupitia mitandao ya kijamii. Mimi nipo hapa kukuelezea namna gani ambavyo kampuni hii ya OceanGate imetoa ufafanuzi juu ya watu hawa watano ambao walikuwepo chini ya maji kwenda kuitazama meli ya TITANIC. Mkuu wa walinzi wa pwani kutokea Marekani amesema, sasa tunaamini mkurugenzi mtendaji wa OceanGate Stockton Rush, Shahzada Dawood akiwa na mwanaye Suleman Dawood, Hamish Harding pamoja na Paul Henri Nargeolet wamepotea kwa huzuni. Wanaume hawa walikuwa wagunduzi hodari, walishiriki kufanya zoezi hilo kubwa kwa dhumuni la kulinda bahari za ulimwenguni. Mioyo yetu iko pamoja na roho hizo tano na kila mwanafamilia katika kipindi hiki cha maombolezo. Tunahuzunika kuwapoteza watu hawa pamoja na furaha walioleta kwa kila mtu waliyemjua. Watu watano waliofariki ni bilionea Hamish Harding, tajiri na mwenye teknolojia kutoka Pakistan Shahzada Dawood na mtoto wake mmoja Suleimani mwenye miaka 19. Mwogeleaji huyo kutoka nchini Ufaransa na mtaalamu wa TITANIC Paul Henri pamoja na mwanzilishi mtendaji wa kampuni hiyo ya OceanGate ambayo ilikuwa inamiliki chombo hicho Stockton Rush. Taarifa ni hiyo sasa, ni kwamba watu ambao walikuwepo kwenye chombo hicho watano wote wamefariki dunia baada ya gesi kuisha. Gesi hiyo inasemekana kwamba ilikuwa inakaa ndani ya siku 4 tu. Baada ya hapo maisha ya waliokuwepo ndani ya chombo hicho lazima yawe katika hatarini. Taarifa nyingine ni kuhusiana na Harding, huyo bilionea ambaye nimekutajia hapo.
Bilionea huyu wa Uingereza ambaye anafahamika kama Hamish Harding, ambaye ni mmoja kati ya watu watano waliofariki baharini katika ajali ya chombo cha majini walichokuwa akisafiri kwenda kutazama mabaki ya meli ya TITANIC, aliwahi kupanga kuja kupanda mlima Kilimanjaro akiambatana na familia pamoja na marafiki zake. David Menzies ambaye ni rafiki wa marehemu Harding ameliambia shirika la utangazaji la Uingereza Sky News kuwa Hamish mwenye miaka 58 ambaye alikuwa baba wa watoto wawili alipanga kuja Tanzania kupanda mlima Kilimanjaro Julai mwaka huu, safari ambayo alikuwa na mpango nayo kwa muda mrefu lakini akashindwa kutokana na janga la corona. Maafisa wa ulinzi wa pwani wamesema vipande vitano vikubwa vya chombo hicho vimepatikana, huku mmoja waliofariki kwenye ajali hiyo akiwa ni Stockton Rush ambaye ni mwanzilishi wa kampuni ya OceanGate kama ambavyo nimekuambia inaumiliki chombo hicho. Sasa hizi ni taarifa mbili tofauti kuhusiana na habari hiyo kwamba wale waliokuwepo ndani ya chombo cha OceanGate wamefariki dunia wote baada ya oxygen kuisha, na hii ni siku ya sita sasa baada ya Jumapili wikendi hii chombo hicho kuzama na kutokuonekana. Niambie kuna comment hiyo, una ushauri gani kupitia haya ambayo nimekuambia hapa, lakini Mungu azilaze roho za marehemu mahali pema peponi. Amin.
About Bongo TV.